Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatongi OG, hapa ni Alobo Vibes TV, behind the camera ni Chaupole, alafu kwenye exclusive interview nipo na Malkia Edwin. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Maisha yale yale, life inaenda kama kawaida, right?
Kawaida. Mm.
Unazidi kupendeza siku zinavyozidi kwenda, mziki unalipa au vipi?
Licha ya mziki tu, waga napendeza, kwani mziki ndio unanipendezesha?
Okay. Lakini vipi mziki ambao unaofanya una kipato chochote ambacho mziki unakutengenezea?
Huwezi ukafanya kitu bila mafanikio.
Right.
Eh.
Okay. Leo nimekukuta kwa Speed Beat, alafu pia pale ndani nimewakuta mpo na Avri. Kuna project yoyote ambayo mnaitengeneza na Avri au mmekutana tu kishikaji nini, mmekutana studio wasanii wawili?
Hamna, mimi nilimkuta pale.
Right.
Kuna mambo yangu ambayo nafuatia na mimi kuingiza sauti yangu, kuna nyimbo yangu ambayo naandaa kutoa sasa.
Yeah. Okay.
Nilipofika hapo nikakuta hao, nikakuta hao wengine wa After All Brand pamoja hawajamaliza, yaani nasubiri tu akimaliza.
Yeah. Okay.
Kuchukua nafasi leo niache naingiza sauti niondoke.
Right. Okay. Lakini pia time ambao huenda unaweza ukawa unaweka sauti sawa, ikitokea ile sintofahamu nini, Avri akatokea kupenda ngoma yako akikwambia bana Edwin, naomba nafasi hapo nini niweke sauti sawa, unaweza ukamwachia nafasi au unaweza ukamkunjia asihusike kwenye ngoma yako.
Yaani ndo kama tunapiga sisi wawili.
Right. Yeah.
Naweza nikakubali kwa sababu ni msanii.
Okay.
Ngoma yangu ni mimi mwenyewe ndo nimeigharamia, sio eti kuna msanii ambaye amechangiza hela yake za nini.
Right. Okay.
Naweza nikamkubalia tu, haina shida.
Okay. Moja kati ya party ambazo zilifanyika pale Youth Center, kuna dogo ambaye anafahamika kwa jina la Founder TZ. Aliperform pale alafu ukawa umemchangizia 50,000 ya kuingia studio kufanya audio kama zawadi kwa upande wake, unakumbuka?
Ndio.
Na baada ya hapo ulijaribu labda kumfuatilia yule dogo kujua maendeleo yake kama aliingia studio na kufanya audio?
Kipindi anaingiza sauti nilikuwa naye humo na aliingiza sauti kama leo, kesho yake tukaingia studio mimi naye tukaingiza sauti.
Yes. Okay.
Yaani nilimgharamia afu nikaingiza sauti mimi naye tena kwenye ngoma nyingine.
Okay. Yes. Okay. Ina maana kwenye njia ya kumsupport umeamua kabisa kufanya naye kazi.
Yaani nilimsupport, ngoma ambayo nilimsupport alipiga mwenyewe.
Okay. Baadaye tena ukawa umeamua kufanya naye kazi ili kama kumtambulisha kwenye jamii.
Yaani ndo nikaamua sasa kufanya naye kazi ila haijapostiwa.
Aje. Right.
Bado ni audio iko hapo kwa sababu kuna mambo fulani ambayo anamsimamia yeye, kuna mambo fulani anataka amfanyie, ndo tuanze sasa kumpostia ngoma zake.
Yes. Okay. Right. Na time ambayo ulikuwa upo studio na dogo sawa, ndani yake unaona kuna kipaji au dogo analazimisha kazi ambayo haifanani?
Naweza nikasema mtoto anaweza sana.
Right.
Anaweza, yani akipata ambao anamwezesha, udogo atafika mbali sana.
Okay. Mtaani kuna watoto ambao wana vipaji kama Founder, sawa, ila ndo vile tu wanaona uoga kujitokeza na kuanza kufanya mziki. Una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Kwanza naweza nikasema kitu ni moyo.
Right.
Ikiwa yupo tayari kufanya kazi inabidi tu ajitoe kwa sababu huyu mtoto watu wanamsupport sana.
Okay.
Japokuwa nilimsupport na mimi kwenye ngoma moja, lakini kuna watu wengi ambao washamsupport kwa sababu nini? Sasa
Okay. Yeah.
amejitoa na amehakikisha kuwa anapenda hiyo kazi, ndio maana watu walimkubali. Naweza nikawaambia tu waje na wenyewe wawe kama huyu mtoto hapa.
Okay. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo, kuna lebo fulani ambayo ulileta ukaisimamia na wewe ukawa kama CEO, sawa? Lebo ilikuwa inaenda kwa jina gani ya mabinti fulani?
Best Girls.
Best Girls. Best Girls imefikia wapi? Lakini pia hata mtaani kuna watu ambao wanahoji kuwa Edwin ni kama amepotea kwenye game. Sasa hivi anafanya kazi ya Uvixen, masuala ya kuimba Edwin ni kama ameyasusa. Hii ikoje pande zote mbili, kuanzia kwenye lebo yako ambayo unaisimamia na wewe mwenyewe binafsi?
Mimi kundi yangu ipo.
Yes.
Kwa sasa hivi tuna audio 4.
Right.
Sawa.
Okay.
Yaani bila matatizo fulani ambayo yalitokea, labda hizo audio tungekuwa tushaziposti na video pia tungekuwa tushaifanya, lakini tukaona hapana, afadhali tu tuposti pamoja tu na video.
Yeah, right. Okay.
Sawa.
Okay, right.
Pia hii ngoma ambayo nakuja kui nani hapa ni ngoma ambayo itapostiwa kwenye hiyo hiyo Best Girls.
Right. Best Girls.
Sasa sijui hapo watu
Kwa nini kwenye Best Girls na usiposti kwenye akaunti yako mwenyewe wakati studio nimekuta upo mwenyewe umekuja kuweka sauti mwenyewe?
ndio Best Girls ni nani account yangu mwenyewe, kwa sababu yani wewe ukijisikia kunisupport ndio unaweza ukanisupport za nini, ukiona tu hao watoto wanaweza unaweza ukafanya kitu, lakini sio eti ni ya mtu
Right. Okay. Wasanii wengi wamekuwa wakifelishwa na mabosi, kitendo cha msanii anaweza akapambana mwaka mzima, account inapoenda na account inapofikia hatua nzuri, time ile ambayo watu wanasema kuwa ni muda wa kwanza kulipwa sasa, okay? Mabosi wanawazingua na bosi akishazinguana na msanii Bosi anachukua akaunti yake ya YouTube. Labda upande wa Edwin ikoje? Tayari ushamiliki akaunti yako mwenyewe au akaunti yako bado inamilikiwa na bosi?
Hiyo akaunti inamilikiwa, yani tuseme mimi ndo namiliki akaunti.
Right.
Nikisema bosi anamiliki hiyo akaunti nitakuwa nimedanganya.
Okay.
Sawa. Ndio hivyo. Yani na hayo mambo ya utakutana bosi akikorofishana na msanii anachukua akaunti yanatokea sana na yapo sana, na ndio maana nikaona hapana.
Yes. Okay.
Siwezi nikakaa tu nategemea tegemea mtu fulani, afadhali nijitegemee na mimi mwenyewe.
Right.
Ikiwa nitaweza, wale ambao watanisupport watajua mimi Edwin naweza, watanisupport tu kwa nani kama gisi ninavyofanya kazi zangu.
Yeah.
Wale ambao wananidharau na watazidi tu kunidharau hivyo hivyo, sito force kitu ambacho sitokiweza mbele, hapana.
Yeah. Kuna ngoma ambayo pengine nawaza inaweza ikawa out wiki. Nilifanya exclusive interview na Rizkani akaniambia kuwa kuna project ambayo mmeiandaa chombo ya bosi wewe na iko poa.
Ya chombo bosi kwanza ina muda kwa sababu sijui kama alifelia wapi.
Right.
Hiyo ngoma tuliipiga sijui ilikuwa mwezi wa ngapi ile.
Yeah.
Nilikuwa sijaenda hata Kongo mimi.
Okay.
Hiyo ngoma ikose hata miezi 5.
Right.
Sasa sijui walikuwa bado wanapanga nini na bosi wake.
Yeah.
Lakini juzi alinipigia simu inatakiwa tu nani tu shoot hiyo video.
Okay. Shoot video. Right. Lakini uliwahi kudate na mshikaji?
Hamna.
Hamna. Kwenye au tuseme kuwa usiku wa Valentine's Day, sawa? Mlibuka pale ninyi wawili mkiwa sijui t-shirt ambayo alikuwa amevalia sijui imeandikwa Mr. Right. Kama sio Mr. Right basi ilikuwa imeandikwa Valentine. Okay, mlikuwa mmevaa sare sare, mmependezana, hata style ya msuko ni kama mliingia saluni moja. Ile ilikuwaje pia?
Hapana, mimi nilikuwa nimesukwa selfie.
Right.
Yeye alikuwa amesukwa sijui nini hapa.
Yeah.
Na zile nguo mimi kwanza alinunua kwangu.
Right.
Sawa, mimi ndo nilikuwa naziuza.
Okay.
Akanunua kwangu. Isitoshi pale Valentine Day tulikuwa watu wa nani kwenye ile meza tulikuwa ehe.
Wanne. Right.
Sasa mimi nashangaa unamvamia peke yake, usikose.
Mlipanda stejini wawili lakini tuliwaona mlipanda pale mkaperform nini?
Ndio tulipanda kuperform nani kwa kutambulisha chombo ya bosi.
Right. Okay.
Kwa sababu alidai kuwa tutambulishe kwanza ngoma yetu kabla hatujaiposti.
Okay, right.
Tukapanda.
Aya, lakini pia exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Rizzy, kuna sakata ambalo aliturudisha nyuma kidogo, naweza nikaongelea ni kama mwaka mzima au kuelekea kwenye miaka miwili hivi, sawa? Aliongelea issue ya Ngengeleche. Ngengeleche ulifanya wewe, sawa? Lakini alichokiongea mshikaji pale Rizkani alidai kuwa kwenye Ngengeleche ile sauti ambayo ilisikika pale ni sauti ya Huba, kitu ambacho kilifanyika kwenye Notenda pia. Hii issue ikoje na ukweli rasmi umesimamia wapi?
Mimi siwezi nikaongelea mambo kwa sababu yashapita muda mrefu sana, na siwezi kuwa na kaa tu nafanya kitu kimoja kila siku kila siku, hapana. Sawa.
Okay.
Najua ambacho huwezi ukafanyiwa usimfanyie mwenzako, na ambacho dada yako hawezi akafanyiwa usimfanyie mwenzako. Kwa hiyo mimi siwezi nikarudilia mambo kila siku, ukiniuliza niajibie, hamna.
Right.
Yashapita.
Kwa hiyo alichokifanya Rizkani ni mshikaji wako wa karibu, sawa? Labda nahisi ile exclusive kama hujaipata sijui, lakini percent nyingi naamini kuwa ile exclusive ushaitazama. Na mshikaji mle aligusia hicho kitu na akawa ni kama alikuwa anamkanya Emoda kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Hili ni kama njia ya kumdharaulisha msanii. Rizkani akawa amedai kuwa aishafanya kazi na wewe chombo ya boss, na aliona kitu ambacho kipo ndani yako. Wewe ni mwimbaji ambaye unafanya kazi ambayo inaonekana. Kwa nini mshikaji ambaye ni Emoda alijaribu kufanya namna ile au kusema zile mbinu au ile michezo, njia ni ilikuwa ni njia ya kukudharaulisha, unaona, au njia ya kukufanya ukate tamaa na kujigundua kuwa wewe uwezi wakati wewe unaweza. Labda kwa kumalizia, una lipi la kumwambia Emoda kupitia Alobo Vibes TV?
Kwanza naweza nikasema mimi siwezi nikakata tamaa, kwa sababu ningekuwa ni wa kukata tamaa ningekuwa nishakata tamaa kitambo sana, kwa sababu ni kitu ambacho kipo nani, yani kipo ndani ya moyo wangu, bado ninapambana.
Right. Okay. Right. Okay.
Unicheke usinicheke, mimi bado napambana, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu.
Okay.
Naweza nikasema hicho kitu nani Rizkani alikiongea.
Right.
Mimi Rizkani nilionaga na posti maneno afu nikamuuliza.
Yeah.
Akadai kuwa hapana, kuna mtu wa Keyboys Music ambao mlikuwa mnashirikiana nao waliposti, yani waliposti ile ngoma, yani ile interview ya wewe na Uba, afu wakaweka na maneno fulani kama ya kukuzalilisha.
Right. Yeah. Kama ya kukukashifu. Right.
Nikamwambia sawa, ina shida kama mimi nikamuulizia ni mtu gani.
Yeah.
Akaficha, akasema hamna, mimi sitokuambia kwa sababu mimi najua akili ya nyie wanawake.
Right.
Mimi nikasema hamna, wewe niambie tu, kwa sababu ningekuwa ni wa kununa au nikae tu na sirikia watu, ningekuwa nishakasirika muda mrefu, lakini sinaga hiyo tabia.
Wanawake, right. Okay.
Unaweza ukanifanyia kitu kibaya, lakini mimi nikaishi nawe kwa amani.
Right, okay.
Akawa Anapotezea. Nikamwambia hapo haina shida. Unaona? Nikasema kama yani mimi nitaka tu nijue ni nani aliyepost, ila yeye ndo alidai eti kuna mtu alipost.
Hii kitu ilimgusa, ndio maana alikuwa ameongelea. Mimi nilianza kuona status zake, baadaye nikawa nimemfuata, ndo akawa amenipa ufafanuzi. Akadai kuwa washikaji ni kama walitafuta njia ya kuzima na kukupotezea nini ile focus, kule kujiamini. Yaani unaenda studio unafanya audio, alafu mkisharudi nyumbani wao wanaenda wanamchukua mtu mwingine, wanavuta sauti yako, wanapachika sauti ya mtu ambaye sio wewe. Wewe ulijifunza lipi kupitia hili na una lipi la kumwambia Moda kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi nina ngoma ambazo nishazifanya.
Right.
Kuna ngoma ambazo nishazifanya, si tofauti na hizo mbili, zipo ngoma ambazo nishazifanya.
Okay. Yeah.
Ndio nimefanya vizuri, nimefanya vibaya, lakini ni ngoma ambazo nimezifanya.
Okay.
Kwa hiyo hayo mambo mimi haiwezi yakaniuma, au mimi siwezi nikakaa ni mlaumu Emoda mbele ya TV au ni mlaumu Special mbele ya TV, au ikiwa ni maneno mengi yashasemeka zamani, kwa sasa hivi mimi haiwezi yakaniuzi.
Okay. Right.
Ambacho kinaweza kanisumbua labda waniambie eti mtoto wako kafa, mama yako kafa, baba yako kafa, ndugu yako kafa, labda hicho ndio kinaweza kanisumbua, lakini hayo maneno
Okay. Hayakusumbui sasa wewe.
yani hata zamani alikuwa nisumbui tu, kwa sababu ningesumbuka zamani ningekuwa nishaachana na mambo ya muziki. Ndio.
Lakini pia tuongelee swala la Huba. Huba ni rafiki yako mkubwa. Kuna baadhi ya picha ambazo tumeziona kama wiki tatu zilizopita. Kuna picha ambayo nilikutana nayo nini, mmepiga pamoja, mmependeza. Sijui kama ni ya lini, lakini mimi na wiki tatu toka nikutane nayo kwenye mtandao wa kijamii. Sawa, Huba ni rafiki yako mpaka sasa.
Yeah, Uba ni rafiki yangu.
Labda time ambayo mlianza kuvunja ule utofauti wenu, maana time ambayo masuala ya Notenda yalikuwa yanaongeleka sana nini, tunalewa amkuwa vizuri wewe na Huba.
Yaani kukaa kwetu nani vibaya ikushika hata muda mrefu sana, kwa sababu najua ile interview ilipitaga, yaliyofanyika yakafanyika, lakini haikupita wiki.
Okay. Yeah. Right.
Mimi na Uba tukawa tuko vizuri, kwa sababu tulikuja kuchunguza katikati kuna kitu ambacho kinapita, ili mradi sisi naye nani tukorofishane.
Yeah.
Unaona, tukakaa vizuri na mpaka sasa hivi, na zile picha ambazo umeziona, zile picha tulizishika kitambo, bado mimba yake ilikuwa bado changa tu.
Changa, right.
Alikuwa na Zura nani mdada wa Bede.
Yeah, namfahamu sana.
Ya, tukashika hizo picha.
Okay, na wakati ambao mlikuwa mna utofauti, sawa, hakuna changamoto zozote ambazo mlizipata ile yani kukutana nini, kutengeneza urafiki? Unajua ni sehemu ambayo kuna uadui fulani, kutengeneza urafiki kunakuwa kuna kaugumu fulani hivi. Ugumu upi ambao mlikutana nao, yani ile yani sasa paka mzoeane nini, mwe marafiki wa ukaribu mkubwa nini kiasi kile paka mnapiga picha za pamoja, kitu ambacho watu wengi hawakuzania na hawakufikiria na hawakutarajia pengine labda kingetokea?
Yaani siwezi nikashuhudia kuliko nani na utofauti, kwa maana
Right.
mimi nasemaga kila siku sawa, unaweza ukayaunda yoyote yale ambayo unayataka, lakini mimi kama moyo wangu hujaelekea huko utafeli.
Okay.
Sawa.
Okay.
Mimi hata na ndio maana hata shuleni siwezi nikahesabu eti niligombana na mtu fulani na mtu fulani.
Right.
Mimi hata uje kunigombanisha leo, mimi kesho tutaongea tu.
Right.
Kwa sababu nilikuja kugundua nani Uba hana chuki na mimi.
Yeah.
Kwa sababu mimi sijawahi kufika kwao.
Right.
Ikiwa nitafika kwao na Uba ni jinsi ninapanga kwenda kumwangalia mtoto wake, kwa sababu sijaenda kumtizama mtoto.
Unapanga kwenda kumwangalia mtoto wake huyu.
Ndo nitafika kwao. Lakini
Asante sana kwa hilo. Yani huo ni upendo ambao umepitiliza. Nikushukuru time hii hapa kupitia Alobo Vibes TV. Yeah, mimi sikufikiria. Yaani mimi kwa upande wangu sikufikiria labda unaweza ukawaza kitu kama na hicho. Kama hiyo ndo plani yako basi nakupa hongera kwa ile. Hongera sana kwa hilo.
asante, hicho kitu kipo tu kwenye akili yangu, nimtizame mtoto. Kwa sababu mimi sina ubaya na mama yake, sina ubaya na mtoto, au sina ubaya na baba wa mtoto, lazima niende nimtizame mtoto tu.
Kushow love nini? Rafiki yako yule au sio?
Ni kawaida, kwa sababu na mimi si ni wa kike, labda nitatereza huko na beba nyumbani na atakuja kunitizama hata nikiolewa, anaweza akanitizama kwa sababu ni mtu ambaye alionyesha ukaribu sana nani kwangu.
Yeah. Yeah, okay. Okay.
Yaani kila kitu ambacho alikuwa akifanya alikuwa akinipigia simu, Edwin hivi, mara Edwin naumwa, Edwin nini. Hata hapo alipoolewaga.
Right.
Yaani kutaga miss call karibu ni ngapi? Edwin nani kuja kupokea simu yake, Edwin nimeolewa, unanichukia, hutaki kuja kuniangalia. Nikaendaga kumwangalia. Yeah.
Na labda tukiachana na hiyo surprise ambayo umetuambia leo, mi kwa upande wangu napokea ni surprise, maana sikufikiria na sikuwaza labda pengine unaweza ukawa na plani kama hiyo ya kwenda kumwangalia mtoto wake Huba. Lakini pia unaweza ukatuahidi jambo lolote, labda pengine kitokeaga one day kutakuja kutokea collaboration kati yako wewe na Huba.
Mimi sinaga chuki ya nani ya msanii yoyote yule. Yaani msanii yoyote yule tu ikitokea kufanya naye collab nitafanya naye. Anipige nimpige, mimi nitafanya naye.
Yeah.
Yeah.
Lakini niliwahi kufanya exclusive na Huba. Alidai kuwa kwa yeyote yule ambaye anaweza kaja wafanye kazi ya pamoja, sawa. Kwa upande wake yeye yupo tayari. Na wewe ni mtu ambaye ulimsupport Founder TZ pesa kuingia studio na kufanya audio moja, lakini baada ya hapo leo hii umeniambia kuwa kuna project ambayo mlifanya na Founder TZ, moja kati ya njia ya kumsupport mara ya pili tena kufanya naye kazi, sawa. Labda hauwezi ukachukua time nini, Huba sasa hivi ni kama yupo kimya kwenye game, okay? Da, yule ni rafiki yangu, ngoja tuandae project ya pamoja ifanye naye.
Atulie kwanza, bado mtoto ni mchanga yule, atulie. Asiwahi mambo ya nani.
Lakini Rachel anafanya mbona wakati mtoto bado ni mdogo?
Haya poa, mtoto wa Recho akosi kama miezi 3 hivi au 4.
Yes, ni kweli.
Aisha koma sawa kwake, bado hajatoka hata nje, anaanza na mambo ya kazi, atulie kwanza.
Yeah, okay. Edwin, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia una lipi la kuambia mashabiki ambao wanafuatilia muziki wako?
Nawapenda sana.
Yeah, okay.
Na wazidi kunisupport na pia wakae mkao wa kula.
Yes.
Kitu hichi hapa nikikamilisha, najua hata na nyie media mtanisambazia, watu watakiona.
Tutapokea sana kazi yako na tutakusaidia pia.
Asante.
Tunakupenda sana.
Asante.
Hautupendi?
Nawapenda pia.
Asante sana. Nakupenda wewe ambao unaendelea kutuwatch time hii hapa kupitia Alobo Vibes TV. Huku kwetu bwana, si tunaendelea kukaa kaa watu ili life iendelee kama kawaida. Behind the camera ni Chaupole, alafu kwenye exclusive interview nilikuwa na malkia wa mziki ambaye ni Edwin. Tunawapenda sana. Bye bye.